Wapendwa wa familia ya Mungu, baadhi yetu huwa tunafuga kuku. Kama una banda la kuku, kuku wa kawaida kienyeji, ambao kwa kawaida wanakuwaga na rangi mbalimbali, mwingine rangi ya udongo, mwingine mchanganyiko kidogo hivyo, mwingine mabaka mabaka. Sasa kama una banda la kuku na una kuku hao niliowataja, halafu ukaenda ukakuta mahali kuna kuku wa kisasa au hata kama sio sasa, kwa kienyeji vile vile, wenye rangi tofauti. Kwa mfano kama nyumbani umeacha wenye mabaka baka, alafu ukaleta kuku mgeni, ukaleta wawili tuseme, mmoja mweupe kabisa na mwingine mabaka mabaka kama wale walio ndani ya banda. Utakapowashusha kwenye banda, wale kuku waliopo ndani watamshambulia yule mweupe. Yule anayefanana nao hawatamgusa. Mkajaribu muone. Sasa kwa nini inakuwa hivyo? Maumbile yako hivyo kwamba kinachokuwa tofauti kinashambuliwa. Hata sisi wanadamu tuko hivyo hivyo. Na ndiyo somo la kwanza linatueleza hilo kinaganaga sana. Tumekutana na huyu nabii Ezekieli. Huyu aliishi karne ya 6 kabla ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, 500 na huko miaka kabla. Na alizaliwa kusini, katika ufalme wa kusini wa Israeli, Yuda kule. Na akiwa na miaka 25, kijana mbichi kabisa, taifa la jirani lilivamia Yuda. Wana wa Israeli walivamiwa. Na hawa waliovamia hawa Babiloni hawa wakachukua mali zao, na pia wakachukua watu wenye nguvu nguvu, vijana vijana hao, wakaacha wazee wazee na watoto tu kule Yuda. Kwa hiyo huyu naye Ezekieli anakamatwa, anapelekwa utumwani kwenda kufanya kazi ya bure kule katika hali ngumu sana. Sasa akiwa uhamishoni pamoja na wale wenzake waliokamatwa, miaka 5 baadaye akiwa na miaka 30, Mwenyezi Mungu anamfunulia kwa namna ya pekee na kumwambia, wewe ninataka uwe nabii, na kazi yako kubwa ni kwenda kwa wana wa Israeli kuwaambia waishi ninavyotaka mimi. Tatizo lilikuwa ni nini kwani? Wana wa Israeli walikuwa na shida moja. Wakienda mahali wakakuta watu wanaabudu miungu, vimiungu miungu, Vimiungu miungu maana yake nini? Walikuwa wanachonga chonga masanamu hayo. Wanakwenda mbele yake wanasema, wewe ni Mungu wetu bwana wewe. Tupe baraka, fanya mazao yetu yawe mengi, sijui wanyama na hivyo. Sasa baadhi ya hawa wana Israeli ambao Mwenyezi Mungu alishakuwa nao miaka tangu Abrahamu na kuwaeleza kwamba wasikengeuke, wabaki katika mstari, heshimu amri zake, na wao walikengeuka, wakaanza kufanya ya hovyo na kusahau maagizo mengine kama kusali na kadhalika. Kwa hiyo anatumwa Ezekieli akawaambie kwamba warudi katika mstari. Sasa kwa sababu amekuwa tofauti nao, ndio mfano wangu niliotoa kuku mweupe na kuku wengine wa kawaida. Kwa sababu alikuwa tofauti nao, waliamua kumshughulikia. Kwanza walikataa kumsikiliza walio wengi, na badala yake wakamkamata na kumuua. Si tofauti nao, anawaambia kitu ambacho hawataki kusikia. Kuku mweupe huyo, wakamua. Lakini hayo alishaambiwa na Mwenyezi anapomtuma. Nimesikia akimwambia jiandae, kazi ni ngumu, usiogope, pambana, waambie. Kisha waambia kazi kwao. Ndugu zangu wapendwa, hilo lilikofanyika kwa Ezekieli nabii limefanyika kwa Yesu pia. Na ndio maana somo la leo linafanana fanana sana. Mmesikia kwamba leo Yesu yuko kijijini kwake. Leo turudi nyuma kidogo. Kwa wale ambao mlikuja kanisani Jumapili iliyopita, Injili iliongea kuhusu nini?
Wanakwaya. Injili Jumapili iliyopita ilikuwa inaongea kuhusu nini? Ninyi wanakwaya wakati mwingine hamsikilizi mahubiri, mnafikiria nyimbo inayofuata. Wamepekua pekua makaratasi wanatazama nyimbo inayofuata. Jumapili iliyopita ilikuwa ni injili kuhusu Yesu yuko barabarani na wanafunzi wake. Actually walikuwa wanakwenda nani huko nyumbani kwake. Wako njiani wanakwenda Nazareti. Anakutana na baba mmoja anaitwa Jairo. Mnakumbuka? Baba Jairo nasikia. Huyu baba anamwambia nina shida, binti yangu mgonjwa, naomba ukamwombe, muombe apone. Yesu akubali. Si ndio? Walipokuwa wanakwenda kwa huyu baba, nini kilitokea? Mama mmoja aliyekuwa mgonjwa akaja taratibu kwa siri akagusa nguo ya Yesu. Akapona pale pale. Unakumbuka? Sasa ukisoma Injili ya Marko kabla ya hii sura ya 6 ya leo, anaeleza mambo hayo kwamba Yesu yuko anafundisha huko kuna huko anaponyesha hivyo. Anafanya mambo mazuri tu. Sasa baada ya kuwa amewaponyesha hao na kumfufua yule binti Jairo, Yesu anaendelea sasa na safari yake na wanafunzi mpaka anafika kijijini kwake Nazareti. Ndio leo tuko hapo. Na anapofika kijijini anapewa maandiko matakatifu. Anasoma na baadaye anaanza kufafanua. Anaanza kuwafundisha kuhusu upendo wa Mungu, umuhimu wa kusameheana na kadhalika. Mambo ya msingi. Watu wabaki kwenye mstari. Sasa hao anaoongea nao ni watu ambao walimuona tangu akiwa mtoto. Anakwenda huko na huko, anakuwa mkubwa, wanamuona anabeba mbao, anamsaidia baba yake kuja kuranda, wanamuona mpaka anakuwa mtu mzima, anaondoka kijijini, wanamuona mpaka anakuwa na miaka 30, wanamuona. Kwa hiyo wamemzoea sana. Sasa ili kumzoea sana Yesu limekuwa tatizo. Anaposimama kuanza kuhubiri, anahubiri vizuri sana. Wote wanasema huyu ana hekima kweli, na namna yake ya kuhubiri ni kwa mamlaka. Na kwa sababu analifahamu anachoongea, ndio maana yake mamlaka. Hilo wanalikubali kabisa, hawana shida hawa. Lakini tatizo ni kwamba bado lile wazo kwamba lakini Yesu alikuwa anatembea tembea hapa kama mtoto bwana, tulikuwa tunamwona akikimbia kimbia hapa. Amna, si yule yule tu. Hata kwanza hajaenda shule, alisoma wapi? Kwa hiyo kwa sababu ya kumzoea mno, familiarity, mazoea ya muda mrefu yanawafanya wasimpokee Yesu wanavyotakiwa kumpokea. Hilo ni kundi la kwanza la watu walikuwa wanamsikiliza. Kundi kubwa hawampokei, wamemzoea mno. Kundi la pili hawampokei nadhani kwa sababu ya wivu. Kama pale kijijini kuna wababa na wamama walikuwa na watoto wao ambao walikuwa wameenda shule huko wakasoma maandiko vizuri, hawajaweza kuhubiri vizuri kama Yesu. Hakika karoka aliwauma pia, kuna kawivu ndani yake vile vile. Na kundi dogo kabisa ndio wanamkubali, ndio hao tunasikia aliwaombea wagonjwa wachache akaondoka. Na kabla ya kuondoka nawaambia, hapa kwenu siachi chochote cha maana. Miujiza sifanyi na baraka siwapi. Ndugu zangu wapendwa, hebu tuweke nukta, turudi ndani yetu sisi wenyewe, tujiulize maswali magumu. Hebu fikiri, umepata shida, huwezi kujihudumia mwenyewe, huwezi kula peke yako, lazima mtu akulishe, lazima mtu akuogeshe. Baadhi tumepitia hayo, kama umewahi kuugua sana. Yule mtu aliyekuhudumia labda mwezi mzima, ukipona unamsahau kweli? Ni asante utamwambia nyingi sana, si ndio? Sasa hebu tutazame uhusiano wetu sisi na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio asili yetu uwepo. Upo kwa sababu Mwenyezi Mungu apenda uwepo. Na anatujalia mengi sana. Sana tu. Nani alikunywa maji jana? Wote tumekunywa maji. Mwenyekiti ulikunywa maji? Tena mengi.
Mwenyekiti, leo umemwambia padri akuombee, amwambie Mungu asante kwa kukupa maji jana. Unasema hii baba basi kwa vipi tena? Maji tunakunywa kila siku, nitasemaje asante kwa Mungu mpaka niombe misa bana? Na ndivyo yalivyo mengi katika sisi. Mwanadamu mwenzako kwa rahisi kumwambia asante, lakini Mwenyezi Mungu anayetujalia mengi sana wakati mwingi na mara mingi sana tunamsahau. Najua utasema tunasali baba, mbona tunasali baba yetu Salamu Maria? Sala jamani, sala ya kwanza na muhimu kabisa ni kumshukuru Mungu kwa anayotujalia. Shukrani kwake. Mara nyingi tukipiga magoti tu, Mungu naomba hiki, naomba hela, naomba he, naomba hii, he. Naomba mke mzuri, naomba nipate bana, naomba we. Haya yote ni sawa, lakini anza kwa kushukuru ambao umeshapewa. Hapa ni mengi mengi mengi. La kwanza hilo naomba tukumbuke kushukuru na kusifu. Nikisema nimsimamishe fulani hapa aanze kusifu, mtashangaa. Atasifu sentence moja ya alafu atarudi kwenye kuomba. Ndio. Kwa hiyo naomba tujifunze kusifu, kushukuru na kuomba, iwe ni sehemu ya tatu. Tupige hatua ya pili. Kristo kaja katuachia neno la Mungu, maandiko matakatifu, katuachia na sakramenti mbalimbali ikiwepo Ekaristi Takatifu na ndoa. Mara nyingi sana nimewaambia wanakwaya waniambie somo Injili ilikuwa nini, wakaanza kushangaika. Mara nyingi sana tuna mazoea ya kuja na kujua kwamba masomo si yatasomwa tu. Mazoea. Narudi kule kule kwa wale watu wa Nazareti ambao wanamkataa Yesu kwa sababu ya mazoea. Na sisi tumeshazoea hivi kwamba wakati mwingine wala hatusikilizi tena maandiko matakatifu na hata mahubiri wakati mwingine hatusikilizi. Tunasema huyu padri mbona anahubiri sana, hajui kwamba kuna pombe huko mbele ya safari. Leo tunapewa changamoto. Mazoea yasitufanye turejee kwenye mstari jamani. Tutakosa baraka kama wale watu wa Nazareti. Tutakosa baraka. Tuje kwenye Ekaristi Takatifu. Nakumbuka mimi nilipopata komunyo ya kwanza nikiwa darasa la ngapi ilikuwa? La tatu. Usiku kuamkia ile siku sijalala. Nilikuwa na kiherehere. Nasubiri kwa hamu nikampokea Yesu Ekaristi. Hey, jamani wewe. Na wote naamini kama mlijiandaa vizuri mlikuwa katika hali hiyo. Bado hiyo hali ipo mpaka leo. Au siku hizi unakuja tu sababu wengine wameenda foleni na unashuka, ni mkomunyo na unakuja hapo nyuma. Mazoea yanatufanya tukose neema. Unaweza kuja kukomunika hapa ukapata neema kidogo tu kwa sababu hujajiandaa, hujafuatilia, upo upo tu. Upo upo tu. Nimetaja ndoa. Ehe, hapo hapo. Naongea na wewe mheshimiwa hapo. Hebu niambie, ulipokuwa huyo mke wako huyo, ulipokuwa unamchumbia, sijui kama enzi hizo kulikuwa na simu, lakini naamini ulikuwa unatamani umuone mara nyingi sana. Wakati mwingine ulikuwa unajiuliza, leo sio nitakwenda kuokota kuni wapi au maji, niende bade bade tu nimuone tu. Sina la kumwambia, lakini mtazame tu, mchekeane kidogo na nini hivyo. Na siku hizi hawalali usiku mzima. Hello, vipi? Hey, hakuna wanachoongea cha maana, lakini wataongea mpaka saa 8 usiku. Eti akina mama mlioolewa miaka 5 iliyopita, 6, 10. Mambo ni vile vile tena, jamaa yako kila siku anakupigia simu. Imekuwaje? Mazoea. Mazoea. Nyie wanandoa leo naomba ni sana. Jitahidini kabisa kabisa msije kwenye mazoea. Na njia nzuri ya kuondoa mkajisahau, wakati mwingine hata msiongee mwezi, mjipangie kwamba si kila mwezi angalau mara moja tutakaa mimi na wewe mama tuzungumze ya kawaida tu. Yaani unajiwekea utaratibu wa kawaida. Wewe mwaka unapita mwaka wewe hujaongea na mke wako seriously. Baada ya wewe mama, wewe mwanamke, chakula tayari. Mazoea. Na nyinyi watoto, Wazazi wenu wanahangaika kweli, mnapendeza kwa sababu wazazi wamewalisha, wanawasomesha, wanawavisha vizuri. Wewe unasema mimi mtoto na haki, sawa kweli una haki kulishwa, lakini unamwambiaga baba mama asante? Au kila kitu naona ni sawa tu umefanyiwa. Kwa hiyo naomba hilo sana, kila mmoja alitazame kwa karibu na kwa karibu sana. Tutazame lile lingine. Nilisema baadhi ya watu walimkataa Yesu kwa sababu ya wivu. Hivi fulani unayemfahamu, rafiki yako labda, au ndugu yako, au hata ni mke wako au mume wako, akifanikiwa katika maisha, wewe unafurahi pamoja naye? Wengine najua mnafurahi, lakini wengine tukubaliane, wengine hawafurahi. Kuna wanaume ambao wake zao wakifanikiwa, kwa mfano kama mama anafanya biashara akaanza kupata hela nyingi, kinachofuata ni nini? Ya kina mama, niambieni tu, kinachofuata ni nini? Wanaume mmesikia? Ni mke wako unampenda, mama anafanikiwa, kinakuuma. Sababu gani? Kale kawivu kale nilikosema. Au rafiki yako huyo, hey, shoste shoste, mwa. Lakini siku anatoboa, unaanza kumtazama vibaya. Kwa sababu gani? Baada ya kufurahi na kusema hey, shoste wangu. Kwa hiyo naomba tujifunze mazoea na wivu yasiharibu maisha yetu. Tafadhali sana. Kwa sababu yanaharibu mahusiano ya kawaida katika maisha na kiroho yanatuletea madonda makubwa. Katika tumalize sasa na ile somo la pili, Paulo. Paulo alipata shida nyingi sana, Paulo. Nyingi sana. Kama ni kuugua ameugua, kuvunjikiwa na meli mara nyingi, kupigwa, kufungwa. Sasa hayo yote kwake aliona ni madhaifu na matatizo yaliyotokea katika maisha yake. Lakini hakuruhusu hayo yaondoe uhusiano wake mzuri na Mungu. Hata badala yake anampa nguvu, anakuwa ngangari zaidi katika imani. Anaendelea kumtegemea Mungu zaidi. Sisi inakuwaje? Sisi tukipata changamoto, dishi limeyumba, mfukoni pochi kavu, hamna kitu, umeuguliwa au umeugua sana, umekwenda huko hospitalini wamekupa dawa huponi, nini huwa inatokea? Wengi huwa tunakata tamaa. Kweli uongo? Kwani kinachosababisha watu waende kupiga bao ni nini? Si pale unaoona kwamba Mungu anisaidie, ngoja niende huku kwa jamaa zangu hao. Hivi baba Baba Bela yuko hapa. Baba Bela paroko moja, parokia yake kigango chake tunachukua tunaweka huko leo. Amekuja ashuhudie tunavyomnyang'anya hicho. Alikuwa anatupa story moja nzuri sana. Hivi majuzi alimuingiza kanisani kwetu Katoliki baba mmoja hivi ambaye alikuwa mganga wa kienyeji. Akaja na magunia ya kutosha ya madudu ya uganga na nini na nini. Unafikiri waliokuwa wanakwenda kupiga bao kule ni wapagani? Ni wapagani? Ni wanani? Jamani, tukipata shida naomba tusikate tamaa, tuendelee kumlilia Yesu. Mwenyezi Mungu ana namna zake za kutusaidia. Hakusaidii kama unavyotaka wewe. Atakusaidia pale anapotaka yeye na kwa njia yake, na sio namna unavyofikiri wewe. Hapo ndio wengi tunapotea njia, kwamba mimi nimeomba hiki, mimi nataka nipe hela bana nikanunue sijui nini, nikajenge nyumba, sijui nikanunue bodaboda, hajanipa. Lakini unasahau kwamba Mungu huyo huyo amekupa rafiki mzuri anayekushauri vizuri sana. Ufikiri hilo, unaona tu kile ulichofikiri wewe. Yeye aliona kwamba akikupa hela ukaenda na bodaboda itakuvunja miguu kesho. Kakunyima, wewe unalalamika. Sasa Mwenyezi Mungu anaonaje kufanya kazi? Jifunze kuelewa njia za Mwenyezi Mungu za kufanya kazi. Basi wapendwa, ili tuelewe yote Mungu anachotaka kwetu, tufanye nini, tusifanye nini, tunahitaji kuwa na viongozi ambao watatusaidia kiroho, na viongozi wawe karibu na sisi. Ndio maana basi leo hii napenda kuwapa kiongozi wa kiroho ambaye atakuwa karibu kabisa nanyi. Kwa maana hiyo sasa, leo tarehe 7 mwezi wa 7 Saa 5 na dakika 9 na watangaza rasmi kwamba parokia Berege. Angalizo. Nimemaliza kwa kusema Paulo alipata shida, hakuachia njia, hakuachia ngazi. Ninyi kama parokia changa mtapata changamoto vile vile. Na mna mengi bado ya kufanya. Naomba msikate tamaa. Nalisema hilo kwa sababu kuna mahali fulani, parokia fulani kule mjini tuliwatangaza kuwa parokia, walikuwa hawana mengi sana. Basi kabidi waelezane na paroko, tutangaze mambo mengi, jamani tunahitaji hilo, tunahitaji kile, tuchangiane basi kidogo kidogo. Watu wameanza kuhama parokia ile, wameenda parokia nyingine. Wanaogopa matatizo. Naomba kwenu isiwe hivyo, badala yake tushikane, na naomba tuwasikilize viongozi wetu kama kina Ezekiel, ndio Ezekiel wenyewe hao, watuongoze ili tukae katika mstari jinsi Mungu anavyopenda, si ndio? Sasa basi, parokia bila paroko haiendi. Tunahitaji paroko sasa, si ndio? Sasa tuchague kati ya mapadi wengi hapa. Narusha karatasi itakayoangukia ndio sawa eh? Narusha mpunga tu, pop, ikianguka kwako ndugu yangu wewe paroko hapo. Baba Ngilima, karibu. Imempendeza Mwenyezi kwamba kijana huyu mbichi kama Ezekieli awe ndio Ezekieli wenu, na pamoja naye muendeleze parokia hii. Sasa namvisha rasmi uparoko. Leo ninafanya kitu ambacho huwa sifanyi. Nafanya kitu ambacho huwa sifanyi. Kwa kawaida huwa sitoi uparoko kwa padri wa mwaka mmoja. Lakini kwa huyu basi nimeona anaweza. Leo anatimiza mwaka mmoja kamili tangu awe padre na anakuwa paroko kwa mara ya kwanza. Hongera tena.